Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu sehemu pekee ya kujipatia zile stori ambazo bado zinazidi kwenda na wakati. Sasa stori kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na kifo cha mwanamuziki wa hip hop marehemu Golden Jacob maarufu kama Godzilla ambaye amefariki alfajiri ya jana. Kifo chake kimewagusa watu wengi kwenye tasnia tofauti, tasnia ya uigizaji pamoja na muziki, hata na utangazaji pia, kwa sababu Diamond Platnumz, Wema Sepetu na wengine wengi wameonekana kuguswa na msiba huu. Rais wa awamu ya 4 tunamzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Mimi ni Ainedrich. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter wa rais wa awamu ya 4 tunamzungumzia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ameonyesha kuguswa na kifo cha msanii wa muziki wa hip hop wa Bongo. Tunamzungumzia marehemu Golden Jacob Mbunda aka Godzilla. Kifo cha msanii huyo kilichotokea alfajiri ya jana, taarifa za wauguzi zinaeleza kuwa alikuwa anasumbuliwa na malaria. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amesema, nimeshtushwa na taarifa za kifo cha msiba wa msanii wa kizazi kipya Godzilla ambaye alikuwa ni kijana mdogo mwenye ndoto kubwa na ameondoka wakati ambapo mchango wake bado unazidi kuhitajika. Pia ameongeza kwa kusema kuwa anawapa pole familia ya marehemu na wasanii wote kwa msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ameandika Rais mstaafu Kikwete kwenye ukurasa wake wa Twitter. Godzilla aliugua ghafla majuzi na kulalamika kuwa alikuwa anaumwa na tumbo na kutapika. Alienda kwenye zahanati ya jirani na kwao akagundulikana kuwa ana malaria. Wakati ameanza matibabu aliendelea kutapika na kutokula vizuri. Hii ikachangia sukari kupanda pamoja na BP kushuka. Mnamo juzi usiku hali ilibadilika ghafla na wanafamilia wakamkimbiza katika hospitali ya Lugalo ambapo ndiko alikopoteza maisha. Bado tunaendelea kusema Mungu ailaze roho ya Golden Jacob mahali pema peponi. Stick up na sisi ili wa kwanza kuzipata taarifa hizi kila dakika. Mimi ni Ainedrich aka The Barbie Lady.